I bless the Lord for you.
Nambariki Bwana kwa ajili yako.
And I bless the Lord also for our fellows whom we minister them through the internet.
Lakini pia nambariki Bwana kwa ajili ya ndugu zetu ambao tunawahudumia kupitia mtandao.
We have a people whom we are ministering to through the internet, and glory be to God.
Tuna watu ambao tunawahudumia kupitia mtandao na utukufu urudi kwa Bwana.
Now, today we are going to learn about the 1,000 years of reigning of Jesus, of governing of Jesus on earth.
Kwa hiyo leo tutakuwa tukijifunza utawala wa Yesu wa miaka 1000 hapa duniani.
The title of the message is, of this series is The End Times, the Rapture of the Church, and the Event After Rapture.
Kichwa cha somo ambayo tunajifunza ni siku za mwisho, kunyakuliwa kwa kanisa na matukio baada ya unyakuo.
We have come to a point of learning about the millennium, the reigning of Jesus Christ here on earth.
Kwa hiyo tumefika hatua ya kujifunza kuhusu utawala wa Yesu wa miaka 1000 hapa duniani.
And there are many things to learn from that part.
Na sasa kuna mambo mengi ya kujifunza katika eneo hilo.
Let's go and read our Bibles from the book of Genesis chapter 8 and verse number 22.
Hebu twende tusome kitabu kile cha Mwanzo sura ya 8 na ule mstari wa 22.
If my son Gift, you will come and turn this speaker towards me, please. Thank you. Now, Genesis, I don't hear myself at all, but there is really blasting. Now,
Sijisikii mwenyewe lakini kule naona sauti ni kubwa sana.
yeah, I need this speaker to turn towards me so I can know how much I can manage my voice.
Kwa nataka speaker hii nigeukie ili kwamba nione namna ninavyoweza kuweka sauti yangu vizuri.
Again, again a little bit. Tena, tena.
Rudia tena kidogo.
Geuza tena. Yeah. Oh, yeah. Now I can hear myself.
Sasa naweza kujisikia.
Now I know how to balance my voice to not hurt you, to not harm you.
Na sasa najua namna ya kutengeneza sauti yangu vizuri kwamba nisikuumize.
Okay, Genesis chapter 8 and verse number 22.
Mwanzo sura ya 8 na mstari wa 22.
The Bible says, while the earth remains, seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night shall not cease.
Biblia inasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
While the earth remains, seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night shall not cease.
Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Up until this time of the 1,000 years reign of Jesus Christ here on earth physically, the earth shall still be existing.
Mpaka ule wakati wa Yesu kutawala kwa miaka 1000 hapa duniani, mbingu na nchi itakuwepo bado.
The earth shall still be existing.
Nchi itakuwa ipo ikiendelea.
The heaven and earth shall cease to exist, shall be destroyed at the very end of the Bible timeline.
Mbingu na nchi vitatoweshwa mwishoni kabisa mwa mstari wa nyakati wa Biblia.
But up to the moment where Jesus will return on earth with the church,
Lakini mpaka ule wakati Yesu atakapokuja pamoja na kanisa hapa duniani,
that is what we refer as the second coming of Jesus.
ambao tunaita ndio kuja kwa Yesu mara ya pili,
The earth will still be here.
dunia hii nchi itakuwepo bado.
Yes, so now the Bible says, while the earth remains,
Kwa Biblia inasema muda nchi idumupo,
there are some things, very important things will still be going on.
kuna mambo muhimu ambayo yatakuwa yakiendelea.
Seed time and harvest
Wakati wa kupanda na wakati wa mavuno utaendelea.
will be going on. But this time it will be very beautiful in the 1,000 years reigning of Jesus Christ on earth.
Lakini wakati huu wa kutawala kwa Yesu miaka 1000 hapa duniani itakuwa nzuri zaidi.
The seed time and harvest will be beautiful.
Wakati wa kupanda na kuvuna utakuwa ni mzuri sana.
The cold and the heat will be there also.
Majira ya baridi na wakati wa hari pia yatakuwepo.
Summer and winter will also be there.
Kipupwe na kiangazi vitakuwepo.
Night and day will also be there
Usiku na mchana pia vitakuwepo.
during 1,000 years reigning of Jesus Christ.
Wakati wa utawala wa Yesu wa miaka 1000.
Now, let's go to the book of Isaiah chapter 2.
Sasa twende kitabu cha Isaya sura ya pili.
Isaiah chapter 2 and verse number 1 through 4.
Isaya sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Yes, today we are learning about the 1,000 years reigning of Jesus Christ after his second coming.
Leo tunajifunza utawala wa Yesu wa miaka 1000 mara baada ya kuja mara ya pili.
Isaiah chapter 2 and verse number 1 through 4, the Bible says, the word that Isaiah the son of Amoz saw concerning Judah and Jerusalem, it shall come to pass in the latter days that the mountain of the house of the Lord shall be established as the highest of the mountains, and shall be lifted up above the hills, and all the nations shall flow to it. Verse number 3. And many peoples shall come and say, Come, let us go to the mountain of the Lord, to the house of God of Jacob, that he may teach us his ways, and that we may walk in his paths. For out of Zion shall go the law, and the word of the Lord from Jerusalem. Verse number 4, he shall judge between the nations, and shall decide disputes for many peoples, and they shall beat their swords into plowshares, and their spears into pruning hooks. Nations shall not lift up swords against nation. Nation shall not lift up sword against nation, neither shall they learn war anymore.
Isaya sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hili ni neno aliloliona Isaya mwana wa Amozi katika habari za Yuda na Yerusalemu. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu.
Naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi. Nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe.
Write this down, it will help you to understand this portion of the Bible.
Kwa hiyo andika hii, itakusaidia sana eneo hili la Biblia.
Write this one.
Andika,
During 1,000 years reigning of Jesus Christ on earth, the headquarters will be in Jerusalem.
wakati wa utawala wa Yesu wa miaka 1000 hapa duniani, makao makuu yatakuwa ni Yerusalemu.
I kept saying this one over and over again in the past days,
Nimerudia kuzungumza haya kwa kurudiarudia katika siku zilizopita
that the headquarters of the government of Jesus Christ here on earth during 1,000 years of his reigning will be in Jerusalem.
kwamba makao makuu ya utawala wa Yesu wa miaka 1000 hapa duniani itakuwa ni Yerusalemu.
That's what the Bible says. It shall come to pass in the later days that the mountain of the house of the Lord shall be established as the highest of the mountains.
Ndicho Biblia inachokisema, na itakuwa katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima na utainuliwa juu ya vilima.
Yes, that mountain, the mountain of the house of the Lord shall be established as the highest of the mountains, plural.
Huo mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima na utainuliwa juu ya vilima,
And it shall be lifted up above the hills.
na utainuliwa juu ya vilima.
Listen to this. And all the nations shall flow to it.
Sikiliza, na mataifa yote watauendea makundi makundi.
All the nations will be going and traveling to Jerusalem, where the highest mountain of the Lord is.
Mataifa yote wataenda Yerusalemu kule ambapo mlima wa Bwana upo.
The headquarters will be in Jerusalem during that time.
Makao makuu yatakuwapo kule mji wa Yerusalemu wakati huo.
The headquarters of the government of Jesus Christ here on earth after his second coming.
Makao makuu ya utawala wa Yesu wa miaka 1000 hapa duniani atakapokuja mara ya pili.
During that time, many people shall go, shall travel, shall go to Jerusalem.
Wakati huo watu watakwenda, watasafiri kutoka maeneo mbalimbali kwenda Yerusalemu, kutoka pande zote za duniani.
From all over the world. People will be going to the headquarters for their requests and inquiries and everything pertaining to the government of Jesus Christ.
Watu watakwenda kwenye makao makuu ya Yesu kuuliza na kupata habari kuhusu utawala wa Yesu wa miaka 1000.
If people will tell each other, let's go, come, come, let's go to the house, to the mountain of the Lord.
Watu wataambizana, jamani, twendeni, twendeni kwenye mlima wa Bwana.
Let's go to the mountain, to the house of God of Jacob.
Twende kwenye mlima wa nyumba ya Bwana, Bwana wa Israeli, wa Yakobo.
And specifically, one of the things which will make them go there
Na kimahususi kabisa, moja ya kitu ambacho kitawafanya waende
to the headquarters of the government of Jesus
kwenye makao makuu ya utawala wa Yesu
is that they will be hungry. They will need to be taught the ways of God.
ni kwamba watakuwa na njaa, watatamani kufundishwa njia za Bwana.
They will say, let's go to the house of God of Jacob so he may teach us his ways.
Watasema twende kwenye nyumba ya Mungu wa Yakobo ili kwamba atufundishe sheria zake.
They'll never go there as the caravan.
Hawataenda tu kama wasafiri, kama wafanyabiashara.
No, they go there specifically. One of the important things makes them travel, go there, is to search the ways of God.
Moja ya jambo la muhimu litakao wafanya wao kwenda kule ni kuzitafuta njia za Bwana.
They will be in need of knowing the paths of God of Jacob.
Watakuwa na uhitaji na shauku ya kujua njia za Mungu wa Yakobo.
And they will say this, the only place where we can get the law of God of Jacob is in Jerusalem.
Na watajua ya kwamba sehemu pekee ya wao kuzipata sheria za Mungu ni Yerusalemu.
Because out of Zion shall go the law.
Kwa sababu katika Sayuni itatoka sheria
And the word of God shall be bubbling and coming out of Jerusalem, reaching the people of all nations.
na neno la Mungu litachemka kutoka kule Yerusalemu likiwafikia watu wote kwenye mataifa yote.
Because there shall be the headquarters of the government of Jesus.
Kwa sababu pale ndipo patakapokuwa makao makuu ya utawala wa Yesu hapa duniani.
Now, even when the dispute arises amongst the people,
Kwa hiyo hata kunapotokea mitafaruku katikati ya wanadamu,
they shall They shall travel, they shall go to the headquarters, Jerusalem, to settle their disputes.
Watakwenda na watasafiri na kwenda kule Yerusalemu ili kutatua migogoro yao.
And not necessarily going there, but also even a messenger sent from the headquarters will be able to go to settle disputes.
Kwa sio lazima mtu aende kule, lakini mjumbe anaweza akatoka kule kwenye makao makuu ya Yesu na kwenda kutatua migogoro mbalimbali.
In verse number 4, the Bible says, he shall judge between the nations.
Mstari ule wa 4 anasema atatoa hukumu kati ya mataifa.
Jesus will settle the disputes.
Yesu atatatua migogoro,
He will decide, he shall decide these disputes for many peoples.
atatatua migogoro ya watu wengi.
And because his government, Jesus' government, will be a peaceful government,
Na kwa sababu serikali ya Yesu itakuwa ni serikali ya amani,
there shall never be any enmity.
hakutakuwepo na uadui.
It shall be a total peace in that government.
Kutakuwa na amani iliyokamilika katika serikali ile.
People shall beat their swords into plowshares.
Watu watageuza majembe yao, watageuza panga zao ziwe majembe,
Yes, they shall beat their swords into plowshares.
watazifua panga zao ziwe majembe.
These people of that time, they shall turn their spears into pruning hooks.
Hawa watu wakati wa kipindi hicho wataigeuza mikuki yao iwe miundu.
Now, if you travel across the world,
Na sasa kama ukisafiri duniani
or even when you search for the information about war,
na hata unapotafuta taarifa zinazohusu vita,
you will be surprised to be told that there are even a specific school of war
utashangaa sana, kwa sababu kuna hata shule maalum, vyuo maalum vya kufundisha kuhusu vita,
where a people can go and stay there to be taught how to fight.
mahali ambapo watu wanaweza wakaenda na kukaa hapo na kufundishwa namna ya kupambana katika ulimwengu huu wa sasa,
In this current world, in this human government, where a people among us rise up and be leaders and rulers over us.
katika serikali za wanadamu, ambapo wanadamu baadhi ya wanadamu kati yetu wanainuka na kuwa watawala juu yetu.
There are schools of war,
Kuna shule zinazofundisha vita,
even in our nation
na hata katika taifa letu
and in every nation.
na katika mataifa yote
There is a school, there are schools of war
kuna vyuo, kuna shule zinazofundisha vita,
where men and women go there for sometimes to be trained how to fight.
mahali ambapo wanawake na wanaume wanakwenda kwa wakati fulani ili kufundishwa namna ya kupambana,
Strategies on how to defeat somebody.
mikakati ya namna ya kumshinda mtu,
Strategies and tactics on how to kill somebody a little quick.
mikakati na mbinu za kumua mtu kwa haraka,
Where to hit someone and shut him off.
mahali ambapo unaweza ukampiga mtu na kummaliza kabisa,
On how to launch a bomb and a bomb somewhere.
namna ya kufyatua mabomu.
Trajectories and all calculations on how to use weaponry.
Wanafundisha namna hesabu mbalimbali ya namna ya kuzitumia silaha mbalimbali.
Now there are trainings, people have been trained to fight.
Hivi tunavyozungumza kuna watu wanaandaliwa, wanafundishwa namna ya kupambana.
But in 1,000 years reigning of Jesus Christ,
Lakini katika utawala wa Yesu wa miaka 1000, Biblia inasema
the Bible says, just because Jesus will be the King of Kings
kwa sababu Yesu atakuwa ndiye mfalme wa wafalme katika serikali yake,
in his government, in his theoretic government, now, neither shall they learn war anymore.
katika serikali yake
That's what the Bible says.
Biblia inasema hawatajifunza vita tena.
The last portion of verse number 4.
Sehemu ya mwisho ya mstari wa 4
Neither shall they people, the people, neither shall people in Jesus' kingdom learn war anymore.
anasema wala watu katika serikali ya Yesu hawatajifunza vita tena kamwe.
You can imagine how the kingdom of Jesus will be.
Unaweza ukapata picha namna ufalme wa Yesu utakavyokuwa.
Let's jump to verse number 26.
Twende tuone mstari wa 26.
Now, we want to go to Revelation chapter 2 and verse number 26.
Twende kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 26.
Revelation chapter 2 and verse number 26.
Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 26.
Now, the Bible says, this is very important.
Biblia inasema,
Listen very carefully. Let's read together and follow me as I read.
ifuatilie wakati mimi nasoma.
The one who conquers and Who keeps my works until the end, to him I will give authority over the nations, plural.
Na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa.
Yes. The one who conquers and keep my works, underline the word, the works of Jesus.
Pigia mstari matendo ya Yesu, matendo yangu.
Yes, to say, who keeps my works.
Yesu anasema yule anayeyatunza matendo yangu.
Now, Jesus is talking here to the believers.
Kwa Yesu hapa anazungumza kwa waamini, hazungumzi na wapagani
He's not talking to the pagans. He's neither even talking to the Pharisees.
wala hazungumzi na Mafarisayo.
Jesus was and is talking to the church.
Yesu alikuwa na hata sasa anazungumza na kanisa, anazungumza na kanisa,
He is talking to the church. And specifically, he was talking to the church in Thyatira.
na kimahususi kabisa alikuwa anazungumza na kanisa la Thiatira.
And he's telling the pastor and even the believers in the church located in Thyatira
Alikuwa akizungumza na mchungaji na waamini katika kanisa lililokuwa kule Thiatira, kwamba nisikilizeni nyinyi mnaonifuata mimi,
that listen, my followers, listen, you, my disciples in Thyatira,
nisikilizeni nyinyi wanafunzi wangu kule Thiatira.
anyone among us you who conquers and keeps my works,
Yeyote kati yenu ambaye atashinda na kuyatunza matendo yangu,
not my words,
sio maneno yangu, matendo yangu, matendo, matendo,
my works, actions, my works, not words, but works.
sio maneno, ila ni matendo.
Right? So who conquers and keep my works
Ashindaye na kuyatunza matendo yangu
until the end.
hata mwisho,
You keep the works of Jesus Christ until the end.
unayatunza matendo ya Kristo mpaka mwisho.
This is Jesus talking.
Huyu ni Yesu anazungumza.
Anyone among you who say you are born again,
Yeyote kati yenu anasema kwamba ameokoka, kama ukishinda
if you conquer and keep my works until the end.
na ukitunza matendo yangu mpaka mwisho.
Are you hearing what Jesus said?
Je, unasikia kile Yesu anakisema?
I'm talking to you who are born again, my followers. I, Jesus, say, if you conquer and keep my works until the end,
Nazungumza na wewe uliyeokoka. Yesu anasema kama ukishinda na kuyatunza matendo yangu hata mwisho,
to him I will give authority over the nations.
anasema nitampa mamlaka juu ya mataifa.
Yeah, see? Jesus will not walk around and just giving authority to anybody just randomly.
Yesu atembei tembei na kumpa tu mamlaka kila mtu.
There are some prerequisites.
Kuna vigezo.
There are some conditions.
Kuna vigezo.
If you read the Bible, everything Jesus does to the people, there are conditions to be met first.
Unaposoma maandiko matakatifu, katika chochote ambacho Yesu anakifanya kwa watu, kuna vigezo lazima vizingatiwe.
Even salvation is by faith, by grace through faith. But there are some conditions also.
Hata wokovu wenyewe ni kwa imani, ni kwa neema, kwa njia ya imani. Kuna vigezo vya kuzingatiwa.
Some people may start going crazy after they hear what I say. Yes, it is true.
Kuna watu wanaweza wakachanganyikiwa wakisikia hichi ninachokisema. Ni kweli, lakini
Salvation is available. It's just there for anybody and everybody, but who wills?
wokovu upo kwa ajili ya yote, upo kwa ajili ya watu wote, lakini kwa yule ambaye yuko tayari, yule ambaye amekusudia.
I assure you, somebody to be willing to open up a heart for salvation which is freely given is a condition already.
Na kuhakikishia kwamba ule utayari wa mtu kupokea neema hii ya wokovu, tayari hicho ni kigezo.
It's a condition already because Jesus cannot push you to be born again.
Hicho ni kigezo kwa sababu Yesu hakulazimishi wewe kuokoka.
The preparation of a heart,
Maandalizi ya moyo,
the acceptance of the Savior,
kule kumkubali Mwokozi, hiyo ni kigezo hicho, ni masharti haya.
that is a condition. If somebody is in need of healing, there are conditions.
Kama mtu akitaka uponyaji,
Jesus is a healer even now, yesterday, today, and tomorrow, and forever.
Yesu ni mponyaji jana, leo na hata milele.
Protection, blessings.
Ulinzi, baraka, zungumzia kuhusu wokovu.
Talk about the salvation. There are conditions whereby a human being shall meet.
Kuna vigezo lazima mwanadamu aweze kuvitimiza.
For instance, if Somebody decides to never have faith,
Kwa mfano, Kama mtu akiamua kwamba asiwe na imani, kwamba siamini kuhusu huyu Yesu,
I don't believe in this Jesus. I don't believe in, for example, he says, I don't believe in healing.
kwa mfano akisema siamini kuhusu uponyaji,
Can Jesus force that body to be born again?
je, Yesu anaweza akamlazimisha huyo mtu aokoke?
Absolutely no.
Kabisa hapana.
If somebody don't believe there is healing,
Kama mtu haamini kuhusu uponyaji,
can somebody be forced to be healed?
je, mtu huyo anaweza akalazimishwa apone?
Absolutely no.
Hapana, hapana.
Many times Jesus said, your faith has healed you, which means you met a condition of having faith, and look now, you are healed.
Mara nyingi Yesu anasema imani yako imekuponya. Hiyo ina maana kwamba umekidhi vigezo, na kwa kupitia kukidhi hivyo vigezo umepata uponyaji.
Heaven is real.
Mbinguni ni halisi.
Heaven is real.
Mbinguni ni halisi.
But tell me now, is everybody going to heaven? Absolutely no.
Hebu niambie sasa, kila mtu anaingia mbinguni? Hapana kabisa.
Those who are going to heaven are a people who meet conditions of going to heaven.
Wale ambao wanaingia mbinguni ni wale ambao wamekidhi vigezo vya kuingia mbinguni.
One of the conditions, the biggest one, is to have faith in Jesus Christ.
Moja ya kigezo ambacho ndio kigezo kikuu ni kuwa na imani katika Kristo.
Not only having a faith in Jesus for seasons, but until the end.
Sio kuwa na imani katika Kristo kwa majira fulani fulani, isipokuwa ni mpaka mwisho.
Everybody say, until the end. Again, say, until the end. Until the end is the condition.
Kila mtu aseme mpaka mwisho.
Because, okay, all right, go ahead now.
Kila mtu aseme mpaka mwisho. Haya, hata mwisho maana yake hicho ni kigezo.
Yes, somebody may decide to have faith on Monday, Tuesday, Wednesday, and Thursday, but then Friday say, I'm tired.
Mtu anaweza akaamua akawa na imani Jumatatu, Jumanne na Jumatano, alafu kule kwingine akasema nimechoka.
Yeah, you see, now, if somebody reaches a place and say, I don't see if I can keep on holding on this, it means that she or he lost the condition.
Ikifika sehemu tu akafika sehemu akasema mimi sioni kama kuna haja ya kuendelea, maana yake amepoteza imani.
Jesus say, you have to conquer, be a conqueror all over along the way until the end, and also keep my works all along the way until the end.
Yesu anasema lazima ushinde safari yote kabisa, lakini pia lazima uyashike matendo yake mpaka mwisho.
He says, to him I will give authority over the nations.
Anasema nitampa mamlaka juu ya mataifa.
Now,
Sasa
let's go to Revelation chapter 11 and verse number 15.
twende kitabu cha Ufunuo sura ya 11 na mstari wa 15.
Revelation 11:15.
Ufunuo 11:15.
The Bible says, then the seventh angel blew his trumpet, and there were loud voices in heaven saying, the kingdom of the world has become the kingdom of our Lord and of his Christ, and he shall reign forever and ever.
Biblia inasema malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele.
That angel is talking about a beautiful time of the reigning of Jesus Christ for 1,000 years.
Malaika yule anazungumzia wakati mzuri sana wa utawala wa Yesu wa miaka 1000.
You see, you remember King Nebuchadnezzar had a dream,
Unakumbuka mfalme Nebukadneza aliota ndoto,
and that dream frustrated him so bad.
na hiyo ndoto ikamfanya ajisikie vibaya sana.
And he had to search for a help
Kwa hiyo ikambidi aanze kutafuta msaada,
up until a man of God came and solved that puzzle.
mpaka wakati ule mtu wa Mungu alipokwenda na kutatua utata huo.
He dreamt about a big statue standing over somewhere, like standing, the statue of a man standing.
Aliota kuhusu sanamu ya binadamu ambayo imesimama mahali fulani.
And then the head of gold and the chest and arms of silver, and the stomach and the thighs of the bronze, and the legs of iron, and the feet of the mixed iron and clay soil.
Kwa hiyo kichwa kilikuwa ni cha dhahabu, kifua, lakini pia shaba kwenye sehemu ya kifua na tumbo, na miguuni Ni chuma, na chini kabisa makanyagio ilikuwa ni mchanganyiko wa chuma na udongo.
And before you know it, as he was continuing dreaming, he saw a stone coming from heaven.
Na wakati akiendelea kuota akaona jiwe kubwa likitoka mbinguni.
But this stone flying down from heaven is not like any other stone.
Lakini jiwe hili ambalo lilikuwa likishuka kutoka mbinguni halifanani na mawe mengine.
It's a stone which was furnished not by the hands of men.
Jiwe ambalo halikutengenezwa kwa mikono ya wanadamu.
Was the stone which was never made by the hand of man.
Ni jiwe ambalo halikutengenezwa kwa mikono ya wanadamu.
Jesus was not born by a man will.
Yesu hakuzaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu.
Jesus was not born by an earthly father.
Yesu hakuzaliwa na baba wa kimwili wa duniani hapa.
He is the rock, the cornerstone,
Yeye ni mwamba, jiwe kuu la pembeni
never made by man.
ambayo haikufanywa kwa mikono ya watu.
Now he saw the stone coming from heaven and is flying down towards a statue.
Kwa akaona jiwe linashuka kutoka mbinguni likielekea kwenye ile sanamu.
And that stone never hit the head side.
Na lile jiwe halikupiga sehemu ya kichwa.
No.
Hapana.
Never hit even any part of the body, but to the feet.
Haikupiga sehemu yoyote ya mwili isipokuwa kwenye makanyagio, kwenye miguu chini,
To the feet, where there is a mixture of iron and clay soil.
pale kwenye mchanganyiko wa chuma na udongo.
And the mixture of iron and clay soil, you remember from our previous sessions that that is the revived Roman Empire season of ruling.
Na huo mchanganyiko wa chuma na udongo tulisema vipindi vilivyopita kwamba hiyo ni dola ya Rumi iliyofufuka.
The feet in that on that statue, the feet of mixed iron and clay soil
Kwa katika ile sanamu, ule mchanganyiko wa udongo pamoja na chuma
is the time of human government whereby the revived Roman Empire will be in charge. And that is this time we are having.
ni kipindi cha serikali za wanadamu kutawala, na hicho kipindi ndio kipindi tulicho nacho sasa.
So that stone coming from heaven hit that statue at the portion in this area of the feet, and the statue broke into pieces and fell down.
Kwa hiyo lile jiwe likashuka likapiga likalenga sehemu yenye miguu na ile sanamu ikaanguka yote.
That's exactly what this angel says in Revelation 11:15, that the kingdom of the world has become the kingdom of our Lord and of his Christ.
Hicho ndicho anachokisema malaika hapa kwamba ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake.
There shall be 8 human kingdoms to rule, the 8 superpower kingdoms, okay, of men to rule before the thousand reign of Jesus Christ.
Kwa hiyo kabla ya utawala wa Yesu wa miaka 1000 hapa duniani kutakuwa na tawala kuu, dola kuu 7, 8 zitakazotawala.
Those are the human governments, superpowers.
Zile serikali za wanadamu dola kuu 8.
The 8 superpowers governments of men shall be in place, 8 of them. And then after that, Jesus shall come and rule and govern and set up his kingdom, and headquarters will be in Jerusalem.
Kwa hiyo kabla ya utawala wa Yesu wa miaka 1000 pale hapa duniani lazima zitangulie dola 8 za serikali za wanadamu.
You know, starting from Assyria, then it came with Egypt, and then Babylon.
Ikianza na Ashuru, kisha ikaja Misri, alafu Babeli.
And the Babylon was the portion of the head of that statue.
Na hiyo ilikuwa ni sehemu ya kichwa kwenye ile sanamu.
And then the chest and the hands is the Mede and the Persians, Medo-Persia.
Ile mikono na kifua ilikuwa ni Wamedi na Wajemi.
And the stomach and thighs, that was Greece.
Tumbo na mapaja ilikuwa ni Wayunani.
And the legs was the Roman Empire, the time where Jesus was born.
Lakini ile ugoko, eneo la miguu la ugoko ilikuwa ni dola ya Rumi wakati Yesu alipozaliwa.
It went for a long time up until the revived Roman Empire was in place, and that is this time.
Kwa hiyo ikaenda kwa muda mrefu mpaka ile dola ya Rumi iliyofufuka ikaja tena ikarudi tena, na huu ndio wakati tulio nao.
Then the seventh angel blew his trumpet, and there were loud voices in heaven saying, the kingdom of the world has become the kingdom of our Lord and of his Christ, and he shall reign forever and ever.
Malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele.
You see, the eighth superpower government of men will be the Antichrist one.
Sasa utaona dola ya 8 Serikali za wanadamu kutawala itakuwa ni ile ya mpinga Kristo
During those 7 years of tribulation and great tribulation,
katika miaka ile 7 ya dhiki na dhiki kuu.
that will be the eighth human government, superpower government.
Ile ndio itakuwa dola kuu ya serikali ya kibinadamu ya nane.
And the revived Roman Empire currently is preparing for the coming, is preparing the environment for the coming of the Antichrist, the eighth superpower human government leader.
Kwa sura hii dola ya Rumi iliyoko sasa hivi inaandaa ujio wa mpinga Kristo ambaye atatawala kwenye ule utawala wa nane wa serikali za wanadamu.
And during that time is when now Jesus Christ flying down from heaven, the stone, the rock will come and boom, and crush the last human superpower government, and then he will be the ruler forever and ever and ever.
Na huo ndio wakati Yesu atakaposhuka, yeye aliye jiwe, aliye mwamba atakaposhuka na kupiga ule utawala na kisha yeye kutawala sasa.
He will rule forever means when Jesus starts his government here on earth for 1,000 years, there is no any human government will be established here on earth anymore. No time for that.
Anaposema atatawala milele, maana yake ni kwamba Yesu atakapoanza kutawala hakutakuwa na serikali yoyote ya wanadamu ambayo itaingilia kati kuzuia utawala wa Yesu.
He will be the ruler forever and ever.
Yeye atakuwa mtawala milele na milele.
I want to take you to the book of Isaiah chapter 65.
Sasa nataka nikupeleke kitabu cha Isaya sura ya 65.
Isaiah chapter 65.
Isaya 65.
Let's go there and read.
Twende hapo na tusome.
We are going to start from verse number 1.
Tutaanza mstari wa kwanza.
Yes. Today we are learning about the 1,000 years reign of Jesus Christ here on earth after his second coming.
Leo tunajifunza kuhusu utawala wa Yesu wa miaka 1000 mara baada ya ujio wake wa pili.
Verse number 1, Isaiah 65, verse number 1. I was ready to be sought by those who did not ask for me. I was ready to be found by those who did not seek me. I said, here I am, here I am.
Nikasema, nitazameni, nitazameni.
Go ahead. Verse number 1 and just for verse number 1.
Isaya 65 mstari wa kwanza. Watu wasionitaka wananiuliza habari zangu, nimeonekana na hao wasionitafuta, naliliambia taifa lisiloitwa kwa jina langu.
Let's pause a little bit and talk about this.
Hebu tutulie hapo kidogo alafu tujadili.
Even now, Jesus is saying, here I am, here I am.
Hata sasa Yesu anasema niko hapa, niko hapa.
He is ready to help a people, but a people don't want his help.
Yuko tayari kuwasaidia watu, lakini watu hawataki msaada wake.
I was ready to be sought by those who did not ask me for.
Anasema nimeonekana, sorry.
Verse number 1.
Watu wasionitaka wanauliza habari zangu, nimeonekana na hao wasionitafuta.
You see? I was ready to be sought by those who did not ask me for. I was ready to be found by those who did not seek me. I said, here I am, here I am, to a nation that was not called by my name.
Watu wasionitaka wanauliza habari zangu, nimeonekana na hao wasionitafuta, naliliambia taifa lisiloitwa kwa jina langu.
Jesus has extended his generosity to a mankind, but mankind is not ready to accept it.
Yesu ameuachilia ule ukarimu wake kwa mwanadamu, lakini mwanadamu hayuko tayari kupokea.
Jesus has has made him available to all mankind, but mankind is not interested.
Yesu ameweka nafasi ya yeye kupatikana kwa ajili ya wanadamu wote, lakini wanadamu wanaonekana kutokuvutiwa.
Jesus has made his teachings available to a people, but the people don't want to follow.
Yesu ameweka mafundisho yake kwa ajili ya watu, lakini watu hawataki kuyafuata.
Verse number 2, I spread out my hands all the day to a rebellious people who walk in a way that is not good, following their own devices.
Mstari wa pili, nitazameni, nitazameni, mchana kutwa nimewanyoshea mikono yangu watu walioasi, watu waendao katika njia isiyo njema, wakifuata mawazo yao wenyewe.
There are the thoughts of Jesus, but people don't want the thoughts of Jesus. They follow their own thoughts.
Kuna mawazo ya Yesu, lakini watu hawayataki mawazo ya Yesu, wanafuata mawazo yao.
Jesus is teaching us his ways on how to live our lives, but people reject the ways of life from Jesus.
Yesu anatufundisha namna ya kuishi maisha haya, lakini wanadamu wanakataa njia za Yesu.
You see, the Bible says here, Jesus says, I spread my hands all the day, but a people are rebellious.
Kwa Yesu anasema nimeifunua mikono yangu siku zote, lakini watu ni waovu, ni wabishi.
I spread out my hands all the day to a rebellious people.
Nasema nimeifunua mikono yangu mara zote kwa ajili ya watu wakaidi.
I said, come, come, but oh Lord, these people are rebellious people. They don't want to come. I'm tired. It's evening. Since morning, I, Jesus, spread out my hands, calling a people to come to me, to run from devil. Up to this evening, nobody is interested.
Nimesema njooni, njooni, lakini watu wanakataa. Mpaka huu wakati wa jioni nimenyosha mkono wangu nikiwaambia watu waje wamkimbie shetani, lakini wanadamu ni wagumu, ni wakaidi.
I spread out my hands all the day.
Nimeifunua mikono yangu siku nzima,
But oh, I was spreading out my hands to a rebellious people.
lakini pia nimeonyesha mkono wangu kwa watu wakaidi,
They never responded.
lakini hawajajibu.
They don't like my ways.
Hawataki njia zangu,
They don't want my rebuke.
hawataki maonyo yangu,
They don't want my chastisement.
hawataki makemeo yangu.
They run away from me.
Wanakimbia, wanakwepa.
Jesus is talking through the mouth of his prophet Isaiah.
Yesu anazungumza kwa kinywa cha nabii wake Isaya
That since morning, I, Jesus,
kwamba tangu asubuhi mimi Yesu,
I am the one who died for you on the cross.
mimi ndiye niliyekufa kwa ajili yenu kule msalabani.
Since early in the morning, I spread out my hands calling you to come to me.
Tangu mapema asubuhi nimeifunua mikono yangu na kuwaita mnijie.
And it's evening now.
Na sasa ni wakati wa jioni,
I'm almost getting tired because I've been stretching out my hands this morning.
nakaribia kuchoka kwa sababu nimenyosha mikono yangu tangu asubuhi.
I spread out my hands all the day.
Nimeifungua mikono yangu kwa siku nzima, na kwa sasa nakaribia kuchoka,
I'm almost getting tired. But I look around, nobody has responded.
lakini nikiangalia hakuna aliyejibu.
And I learned that I was stretching out my hands to a rebellious people.
Na nikajifunza kwamba nimenyosha mkono wangu kwa kizazi cha watu wakaidi.
I was preaching to a rebellious people.
Nilikuwa na kuhubiri kwa watu wakaidi.
I was trying to warn the people about the wrath to come, but they don't listen.
Nilikuwa najaribu kuwaonya watu kwa habari ya ghadhabu inayokuja, lakini hawataki kusikia.
They decided to rebel and run away from me.
Wameamua kukaidi na kunikimbia.
Now, it says, these are the rebellious people who walks in a way that is not good.
Anasema hawa ni watu wakaidi, wakitembea katika njia isiyo njema.
Listen, my fellow, there are good ways and there are bad ways.
Nisikilize ndugu yangu, kuna njia nzuri na kuna njia mbaya.
There is a good lifestyle and there is a bad lifestyle.
Kuna mtindo mzuri wa maisha na kuna mtindo mbaya wa maisha.
Jesus is spread out his hands, calling us to his good ways.
Yesu amefungua mikono yake akituita ili twende katika njia njema.
But Jesus says, in the evening, he's almost tired now.
Lakini Yesu anasema wakati wa jioni nimekaribia kuchoka.
After he stretched out and spread out his hands the whole day,
Baada ya kufungua mikono yake na kunyosha mkono wake kwa siku nzima,
says these people are walking in the way that is not good.
anasema watu hawa wanatembea katika njia isiyo njema,
They choose to follow their own devices.
Wameamua kufuata mawazo yao wenyewe.
These people are provoking me.
Watu hawa wananichokoza, wananichokoza,
They are provoking me. A people who provoke me.
watu ambao wananichokoza.
In verse number 3, read your Bible. Jesus said, you are provoking him.
Mstari wa 3, soma Biblia yako. Yesu anasema wananichokoza.
If you do things which are not palatable to Jesus, you are provoking him.
Unapofanya mambo ambayo hayampendezi Yesu, unamchokoza Yesu.
If you keep living a lifestyle that is hated by Jesus, you are provoking him.
Unapoendelea kuishi maisha ambayo Yesu anayachukia, unamchokoza Yesu.
You are taking your finger right in the eye of Jesus.
Unachokifanya ni kumchocha Yesu jicho lake.
If you are doing the things that Jesus hates,
Kama ukifanya mambo ambayo Yesu anayachukia,
Isaiah chapter number 65 and verse number 3, the Bible says, you are provoking him.
Isaya sura ya 65 mstari wa 3, Yesu anasema unanichokoza,
You are poking his eye.
unanichocha jicho langu, unachocha jicho la Yesu.
You are poking his eye. You know that what Jesus hates.
Na unajua kile Yesu ambacho anakichukia.
You know the things Jesus hates.
Unafahamu mambo Yesu anayochukia.
But you keep going towards those.
Kwa nini unaendelea kuyafanya?
Verse number 3, the Bible says, Jesus said, you are provoking me.
Mstari wa 3 Biblia inasema, Yesu anasema unanikasirisha, unanikasirisha, unanichokoza,
You are making me angry. You are provoking me. You want to make my anger burn.
unataka ile hasira yangu iwake.
He says, to my face, a people who provoke me to my face continually.
Anasema watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima.
You provoke him in January,
Unamkasirisha siku mwezi wa kwanza,
in February, and March and April, May and June.
mwezi wa pili, wa tatu na wa nne, wa tano na wa sita.
All of this June, you know you have been provoking Jesus.
Katika miezi yote hii unajua kabisa umemkasirisha Yesu.
He says, a people who provoke me to my face continually.
Anasema watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima.
You go to the face of Jesus and you provoke him.
Unakwenda mbele ya uso wa Yesu na kumchokoza.
And you are provoking him.
Na unamchokoza.
Jesus said, do not go that way. You say, I go.
Yesu anasema usiende katika njia hiyo, lakini bado unaendelea katika njia hiyo hiyo.
Behave. Don't worship evil gods. Worship me alone. You say, I worship anyway.
Yesu anasema uwe na tabia njema, usiabudu miungu mingine, niabudu mimi tu. Unaenda unamwambia
Do not wear the garments of the harlots. Wear properly. Behave and cover yourself. You say, I put it anyway.
Yesu anasema usivae mavazi ya kahaba, vaa vizuri, jizinge vizuri. Unavaa mavazi ya kahaba na kumwambia Yesu
You know what is good.
Unafahamu kipi ni chema na unafahamu kipi ni kibaya.
And you know what is bad. He said, you know.
Nisikilize, unajua hata unapofanya mabaya
Even when you are doing bad things, you do well, you know you are doing that which is detestable to God.
unafanya, lakini ukijua kabisa haya ni machukizo mbele za Mungu.
You are provoking Jesus right in front of his face.
Unamkasirisha Yesu mbele ya macho yake, ni kumkasirisha.
It's to provoke him. He said, don't do that.
Anasema usifanye hivyo, lakini unaendelea kufanya, unamchokoza.
You keep doing it. You are provoking him. He says, don't go there.
Anasema usiende kule, unaendelea kwenda na unafahamu, unamkasirisha Yesu.
You keep going and you know you are provoking Jesus. A people who provoke me to my face continually.
Anasema watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima,
Sacrificing in gardens. Sacrificing in gardens and making offerings on bricks. Verse number 3, finish it all.
wakitoa dhabihu katika bustani zao na kufukiza uvumba juu ya matofali.
Here is talking about the people who, instead of worshiping the Jehovah God of the Bible, they are worshiping idols. They are worshiping false gods.
Hapa anazungumza kwa habari ya watu ambao hawataki kumwabudu Mungu wa kweli Yehova, na badala yake wanaabudu vinyago.
They go and sit in tombs.
Wanakwenda na kuketi makaburini.
Verse number 4, they sit in tombs.
Mstari wa 4, wanaketi katika makaburi.
Even today we have Christians who go at night secretly to the tombs
Hata leo tunao Wakristo ambao wanakwenda usiku kwa siri na kulala kwenye makaburi,
because Sangoma has given them prescriptions.
kwa sababu yule mganga wa kienyeji amewapa maelekezo
If you want to prosper, go to a tomb midnight and do this and do that and take a shower.
kwamba kama ukitaka kufanikiwa lazima uende makaburini usiku, fanya hivi, fanya hivi na fanya hivi na oga,
Go round and round around the tomb of a baby
zunguka kwenye kaburi la mtoto na utafanikiwa.
and you shall prosper. A people who go to the tombs, they are there.
Watu wanaokwenda makaburini wapo, wanakaa kwenye Kaburi.
They sit in tombs. And they spend the night in secret places.
Wanatumia usiku wao katika mahali pa giza pasiri.
You see people, how people provoke Jesus.
Unaona watu wanavyomkasirisha Yesu.
At night they know where they go.
Usiku wanafahamu wapi waende,
And they know what they do.
na wanafahamu wanachokifanya,
And they know that is detestable.
na wanajua kwamba ni machukizo, lakini bado wanaendelea kufanya,
And yet they keep doing it. And yet they keep going to provoking Jesus to his face continually.
bado wanaendelea kuenda wakimkasirisha Yesu mbele za uso wake daima.
He says, is a people who eat pig's flesh.
Anasema watu wanaokula nyama za nguruwe.
Now here he is talking in the context of Jewish culture.
Sasa hapa anazungumzia katika mazingira ya utamaduni wa Kiyahudi.
In the Jewish culture, pig was one of the animals symbolizes dirt.
Katika utamaduni wa Kiyahudi, nguruwe ni mmoja wa mnyama aliyokuwa anaashiria unajisi.
There are Christians who they are like pigs in the eyes of Jesus.
Kuna Wakristo ambao ni kama nguruwe mbele ya Yesu.
They repenting on Sunday morning, the same Sunday evening, they are already in the mud.
Wanatubu Jumapili asubuhi, alafu Jumapili hiyo jioni wamerudi kwenye matope tena.
The pigs.
Manguruwe
They are so holy in church service. After they go out of the door of the church house, the house of worship, they are pagans.
wanakuwa watakatifu wakiwa ndani ya nyumba ya ibada, wakishatoka wanakuwa ni mapagani, manguruwe, mambwa,
The pigs, even dogs, who can go and eat back their vomits.
wale ambao wanakwenda na kurudia matapishi.
When somebody repent and be born again, you vomited.
Wakati mtu anapookoka anapookoka ni kwamba ametapika.
You vomited.
Unatapika
But then when you go back to sin again, you are going to eat back your vomits.
unapokwenda, unaporudia tena dhambi, maana yake unarudia matapishi.
A pig people,
Nguruwe, watu ambao ni nguruwe, watu ambao ni mbwa wanaorudi kwenye dhambi.
a dog person, going back to sinning. In verse number 5, he says, they say, who say,
Sana wanasema, watu wasemao,
you are telling me to change to be holy.
unaniambia mimi nibadilike ili kwamba niwe mtakatifu,
So you want me to change to live my ways I used to live. You are Mr. Preacher, Pastor. So you want me to change. You think you can change me.
kwamba wewe mhubiri unadhani unaweza ukanibadilisha mimi?
Verse number 5.
Sema tano.
These people say, keep to yourself.
Watu hao wanasema simama peke yako, usiniambie,
Yeah, don't tell me. Don't bring your message here. Keep to yourself.
usiletee ujumbe wako, simama wewe peke yako,
Keep to yourself. Do not come near me, for I am too holy for you.
usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Do you see? This is exactly what we see now in our generation.
Hichi ndicho tunachokiona sasa katika kizazi chetu.
If you want people kwamba live a holy life, Jesus is coming. They say, maisha yangu.
Ukimwonya mtu kwamba aishi maisha matakatifu, Yesu anakuja, anasema hadi maisha yangu.
Eh? Now the one who gave you breath to breathe is coming.
Sasa yule aliyekupa pumzi ya kupumua anakuja,
And he is the judge
na yeye ni hakimu
who never received bribery.
ambaye hakubali rushwa,
He never received corruption.
hapokei rushwa yeye.
Jesus Christ, the Son of the living God,
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai
is talking here using the mouth of his holy prophet Isaiah.
anazungumza hapa kwa kinywa cha nabii wake mtakatifu Isaya.
The people who say, keep to yourself. If it's salvation, keep to yourself. Unajifanya mama mchungaji, unajiendelea hivyo hivyo, basi upewe hata na daraja la juu la uongozi kanisani kwenu. Keep to yourself. Everybody say, keep to yourself.
Kila mtu aseme simama peke yako,
Say, keep to yourself.
simama peke yako.
Yes, that's how they say.
Hicho ndicho anachokisema.
They don't want the ways of Jesus.
Hawataki njia za Yesu,
They want their own devices.
wanataka kwenda katika mawazo yao wenyewe.
Now listen.
Sasa sikiliza,
Listen. Verse number 5. Who says, keep to yourself. Keep to yourself.
watu wasemao simama peke yako, simama peke yako,
Do not come near me.
usinikaribie mimi.
Now listen to this portion. It says, there are a smoke in my nostrils. Now the narration is changing.
Sasa masimulizi yanabadilika, anasema watu hao ni moshi puani mwangu.
Jesus is talking. He says, there are a smoke in my nostrils.
Anasema watu hao ni moshi puani mwangu,
A fire that burns all the day.
Moto uwakao mchana kutwa.
Behold, verse number 6.
Mstari wa 6, tazama
It is written before me.
neno limeandikwa mbele zangu,
I will not keep silent, but I will repay.
sitanyamaza, lakini nitalipa.
You provoked him.
Wewe umemkasirisha.
He says, keep going.
Akasema endelea, lakini nitalipa.
I will repay. Mimi sina nao tu mikono yangu, sio kasema mchungaji hakuniambiaga. I am just washing my hands. I am giving you the word as it is written. Change your life.
Naosha mikono yangu na kupa neno kama ilivyoandikwa, badili maisha yako.
Jesus looks at a sinner and says, I see you like a smoke, just a smoke in my nostril. When I do, you are gone.
Yesu anamwangalia mtenda dhambi na anasema wewe ni kama moshi tu mbele za pua zangu, akipumua tu umekwisha.
I look at you, I see you burning.
Na nikikuangalia na kuona ukiungua, ukiteketea.
When I just do, you are out of here.
Nikifanya tu umepotea.
Change. And he says, behold, it is written before me.
Badilika. Anasema natazama, imeandikwa mbele yangu,
I will not keep silent. Just keep on provoking me. I will not keep silent.
sitanyamaza. Endeleeni tu kunichokoza, lakini sitanyamaza.
Jesus is saying, I will not keep silent.
Yesu anasema sitanyamaza.
He says, I will repay.
Anasema lakini nitalipa.
Then I will indeed repay into their lap.
Naam, mimi nitawalipa ujira wao vifuani mwao.
Yes, and he said, I will indeed repay in their lap.
Anasema naam, nitalipa ujira wao vifuani mwao.
Verse number 7, both your iniquities and your father's iniquities together, says the Lord, because they made offerings on the mountains and insulted me on the hills, and I will measure into their lap payments for their former deeds.
Mstari wa 7, maovu yenu na maovu ya baba zenu pamoja, asema Bwana, ninyi mliofukiza uvumba juu ya milima na kulitukana juu ya vilima, basi kwa ajili ya hayo nitawapimia kwanza kazi yao vifuani mwao.
If you say you are a Christian and you live like a pagan in streets, you are making Jesus to be mocked.
Ukisema kwamba umeokoka alafu unaishi maisha ya dhambi kule mitaani, unamfanya Yesu adhihakiwe.
People mock Jesus.
Watu wanamdhihaki Yesu,
They mock Christianity.
wanaudhihaki Kristo.
To have Christians who are drunk, they drink alcohol.
Kuwa na Wakristo ambao wanakunywa pombe, walevi,
Christian on Sunday, but you are a fornicator.
Wakristo wa Jumapili, na wakati huo huo ni wazinzi na washerati.
Christian, but you put on garments which are shaming even yourself.
Mkristo ambaye unavaa mavazi ambayo hata wewe mwenyewe anakuaibisha.
A Christian man who don't know how to pull his pair of trousers very well, showing his underwear,
Mwanaume Mkristo ambaye hajui namna ya kuvaa suruali yake vizuri kwenye kiuno, anaonyesha nguo yake ya ndani.
making people mock Jesus.
Unawafanya watu wanamsema Yesu vibaya.
A woman who don't cover the private parts,
Mwanamke ambaye hatunzi sehemu zake za siri,
putting on garments is almost underwear,
anayevaa nguo ambazo ni karibia na nguo ya ndani,
is to shame Jesus.
ni kumwaibisha Yesu.
He says, wait, I will repay.
Anasema subiri, nitalipa.
Everybody write it in your notebook.
Kila mtu aandike kwenye daftari lake.
That word, I will repay. Ili ikae kumbukumbu, sio ukasema sijakuhubiria.
Andika kwenye daftari lako hiyo.
Ili kanisa sio sehemu ya kuja kusherehekea na kurukaruka ovyo. Tunatakasana hapa ndani na kuandaana kwa ajili ya kuja kwa Yesu. Ukiona haikufai tawanyika. Mbona ongei mtumishi? Au nimeshamaliza Kiswahili?
Yeah.
Sawa, hivyo. Kwa jina la Yesu. Is the Bible is here.
Ni Biblia imeandikwa hapa.
Na sio sehemu moja, is everywhere.
Imeandikwa maeneo mengi.
Is everywhere. Go to the Bible, is everywhere.
Iko kila mahali kwenye Biblia.
The warning is everywhere in the Bible.
Maonyo yako kila mahali kwenye Biblia.
And then here it says, where are we at?
Namba 8.
All right.
Verse number 8, thus says the Lord, as the new wine is found in the cluster, and they say, do not destroy it, for there is a blessing in it. So I will do for my servants' sake and not destroy them all. Now he's talking about the people who honor Jesus and who just decided to turn from the evil way. Say, as the wine which is put in the cluster, you say, don't destroy that. Okay, keep it safe. To the people who love me, to my servant, I will not destroy them.
Kwa wanazungumza na watu waliookoka, anasema kama divai mpya ipatikanayo iliyo katika kichala, itunze hiyo, iweke.
If you go in the ways of God, the Lord will protect you,
Ukienda katika njia za Bwana, Bwana atakulinda, hata kuangamiza.
will not destroy you. If you honor him, he will keep you safe.
Kama ukimheshimisha, basi atakuweka salama.
But if you choose to provoke him
Lakini kama ukiamua kumkasirisha
to his face continually,
mbele ya uso wake daima,
you're going to be punished.
utaadhibiwa.
Now, take your time at home and finish up to verse number 16 and read. It's beautiful here. It's beautiful here.
Kwa hiyo kwa muda wako, hebu soma mpaka mstari wa 16, kuna mambo mazuri sana hapo.
Now, let me take you to verse number 17.
Sasa nikupeleke mstari wa 17.
For behold, I create a new heaven and a new earth, and the former things shall not be remembered or come into mind. Now, he's turning from this time that we live where people are hard-headed, people are rebellious, and then he's talking about the 1,000 years reign of Jesus Christ, okay, which will be very beautiful, comparing and contrasting those two times.
Kwa hiyo mstari wa 17 anasema, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Hapa anafanya ulinganifu kati ya maisha haya ya kipindi hiki na maisha katika wakati ule wa Yesu kutawala miaka 1000 hapa duniani.
Now people are rebellious and very violent.
Wakati huu watu ni waasi na ni wakaidi sana.
If you preach to them and warn them about the wrath to come, they say, keep it to yourself.
Unapowahubiria watu kwa habari ya kwamba ghadhabu inakuja, wanasema jihubirie mwenyewe.
If you tell somebody now, be born again and be born again, be holy, say, keep it to yourself. Leave me alone.
Ukimhubiria mtu kwamba unatakiwa uokoke na uishi maisha matakatifu, anasema simama wewe peke yako.
But there is a new heaven and new earth coming, and the former things shall not be remembered or come into mind. Verse number 18. But be glad and rejoice forever in that which is in that which I create. For behold, I create Jerusalem to be a joy, and her people to be a gladness. Verse number 19. I will rejoice in Jerusalem and be glad in my people. No more shall be heard in the sound of no more shall be heard in it the sound of weeping and the cry of distress. Verse number 20. No more shall there be in it an infant who lives but a few days, or an old man who does not fill out his days. For the young man shall die a young man shall die 100 year old, and a sinner 100 year old shall be accursed. There is verse number 21. Excuse me. They shall build houses and inhabit them, and they shall plant vineyards and eat their fruits. They shall not build and another inhabit. They shall not plant and another eat. For like the days of a tree shall the days of my people be, and my chosen shall long enjoy the works of their hands. Verse number 23. They shall not labor in vain, or bear children for calamity. For they shall be the offspring of the blessed of the Lord, and their descendants with them. Verse number 24. Before they call, I will answer. While they are yet speaking, I will hear. Verse number 25 and the last one. The wolf and the lamb shall gaze together. The lion shall eat straw like the ox, and dust shall be the serpent's food. They shall not hunt or destroy in all my holy mountain, says the Lord.
Isaya 65 kuanzia mstari wa 18, lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi niviumbavyo, maana tazama naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha, nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za mtu, siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Mbwa mwitu na mwanakondoo watalisha pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe, na mavumbi atakuwa chakula cha nyoka. Hawatawadhuru wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu, asema Bwana.
Now, may we stand up on our feet as we are going to pray.
Sasa tusimame kwa miguu yetu tunapokwenda kuomba.
I want to think about this.
Nataka tufikiri kuhusu jambo hili.
Make sure you check on your life.
Hakikisha unayakagua maisha yako.
Check your life very well.
Kagua maisha yako vizuri.
Correct your life while you still have time.
Tengeneza maisha yako wakati ambao unao muda.
Correct your life while you still have time.
Tengeneza maisha yako wakati ambao unao muda bado.
Make it right with God.
Tengeneza na Mungu.
Don't just live your life, your own life.
Usiishi maisha yako wewe mwenyewe.
Don't live for you.
Usiishi kwa ajili yako wewe mwenyewe.
You are to change and live for Christ.
Lazima ubadilike na uishi kwa ajili ya Kristo.
You are to live your life for Jesus Christ.
Ishi maisha yako kwa ajili ya Yesu Kristo.
Don't live your life to please you
Usiishi maisha yako kwa kujipendeza mwenyewe
or to please a people around you who are applauding to you, but they are just not telling you the truth.
au kuwapendeza watu wanaokuzunguka ambao wanakusifia lakini hawakwambii ukweli.
No, you are to live a life pleasing to Jesus Christ, who died for you on the cross.
Hapana, lazima uishi maisha ambayo yanampendeza Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili yako.
Jesus, who buried and resurrected on the third day, and he ascended back to heaven. He is now seated on the right hand of the Father.
Yesu ambaye alikufa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu na akapaa, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba.
Choose to live a life to please him.
Chagua kuishi maisha ya kumpendeza.
Even if anybody says, you are normal, you are just, and we don't see you. But it's better for Jesus to say, I know you.
Hata kama watu wakisema uzuri hatukufahamu sana na chochote, ila ni nzuri Yesu akasema nakufahamu.
It's more safe when Jesus says, I know you.
Hiyo ni salama sana Yesu akisema nakufahamu.
You are mine.
Wewe ni wangu.
I see your name on the pages.
Naliona jina lako kwenye kurasa
In the book of life, I see your name is here.
katika kitabu cha uzima, naona jina lako.
That is much better.
Hiyo ni bora zaidi.
That much better.
Hiyo ni bora zaidi.
Don't think you are safe, but you are not safe.
Usidhani kwamba uko salama wakati uko salama.
Without Christ, you are not safe.
Bila Yesu hauko salama.
Bad enough.
Mbaya zaidi,
Don't live a life that provokes Christ.
usiishi maisha ya kumkasirisha Kristo.
Don't choose to provoke Christ right in front of his face continuously.
Usichague kumkasirisha Kristo mbele ya macho yake daima.
That is not safe.
Hiyo sio salama.
Choose to live for Jesus.
Chagua kuishi kwa ajili ya Yesu.
I'm talking to you who is born again already.
Nazungumza na wewe ambaye umeshaokoka tayari.
And even more, I'm talking to you who is not born again.
Na zaidi ya wewe, na zaidi sana wewe ambaye hujaokoka bado.
The time for salvation is now.
Wakati wa wokovu ni sasa.
This is the very day.
Huu ndio wakati sasa.
You who are listening and you who are watching, I'm talking to you.
Nyie ambao mnasikiliza na nyie ambao mnaona, nazungumza na wewe na uambie watu wako pia, Yesu anakuja.
And tell your people also, Jesus is coming. He is coming.
Anakuja.
And when he comes, the days of men will be over.
Na anapokuja siku za wanadamu zitakuwa zimeisha.
There shall not be any time to listen to a preacher like me.
Hakutakuwa na wakati tena wa kumsikiliza mhubiri kama mimi.
No. After rapture, you will never find a preacher like me anywhere.
Hakutakuwa. Baada ya unyakuo hutampata mhubiri yoyote kama mimi popote.
The Bible will never be palatable.
Biblia Haitapendeza sana wakati huo.
The Bible, listen to me, the Bible will never be talking to humans' heart anymore.
Biblia haitazungumza na moyo wa mwanadamu tena.
Even if people run to Bibles and read, they'll be like doing something which they don't even know.
Hata kama watu watakimbia Biblia na kuanza kusoma, ni kama wanafanya kitu ambacho hawakifahamu,
Because the Holy Spirit will be gone with the believers.
kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa ameshaondoka na wacha Mungu.
The time is now.
Wakati ni sasa.
Choose to correct your life and live for Jesus Christ now.
Chagua kutengeneza maisha yako na uishi kwa ajili ya Kristo sasa,
Not later, not tomorrow. You don't know about tomorrow.
sio baadaye wala sio kesho, kwa sababu hujui kesho yako.
I don't know about tomorrow.
Mimi sifahamu kuhusu kesho yako, sifahamu kuhusu kesho.
I don't know about tomorrow. Whether God calls me today, tonight, I don't know.
Pengine Yesu anaweza akaniita jioni ya leo, sifahamu.
Whether I die tonight, I don't know.
Pengine nakufa leo, sijui.
Or whether the trumpet sounds tonight, I don't know.
Pengine parapanda inapigwa, sifahamu.
Tomorrow is not yours, but now is yours.
Kesho sio ya kwako, lakini ya sasa ni ya kwako.
You can do something now while you are still breathing.
Unaweza ukafanya jambo sasa hivi ukiwa unapumua bado.
You can do something now while you can speak, you can talk.
Unaweza ukafanya jambo sasa hivi wakati ambao unaweza ukazungumza, wakati ambao unaweza ukaelewa, wakati ambao unaweza ukasikia.
While you can understand. While you can hear. Take an action now.
Hebu chukua uamuzi sasa.
Listen, I may be talking to somebody who is, you are almost going out of this world.
Pengine nazungumza na mtu ambaye unakaribia kufa.
Maybe I'm your last preacher. After this one, you will be gone.
Pengine mimi ndio mhubiri wako wa mwisho, maana baada ya hii umekwisha.
God forbid.
Mungu aepushe.
But you know, it's possible in this world.
Lakini inawezekana kabisa katika ulimwengu huu.
I may be the final warning voice for you today.
Na pengine mimi ndio sauti ya mwisho leo,
A warning voice, last warning voice for you.
sauti ya maonyo ya mwisho kabisa kwa ajili yako.
Don't despise what I'm saying.
Usidharau ninachokisema.
Put one of your hand where your heart is,
Weka mkono wako pale ambapo moyo wako upo, kwenye kifua chako.
on your chest. Everyone, those who are watching through videos and the internet, and you are here,
Wote ambao mnatufuata kupitia mtandao, lakini kwa wote ambao pia wako hapa, nasema Bwana Yesu, unirehemu,
and say, Lord Jesus, have mercy on me. Have mercy on me.
unirehemu.
I may not know what I did wrong to you.
Naweza nisifahamu kwamba nimekukosea,
And I may know exactly that I'm not holy even now.
naweza nisifahamu kwamba sio mtakatifu sasa,
I may know that I am an evil person now.
naweza nisijue kwamba mimi ni mwenye dhambi,
I know that I'm a sinner.
najua kwamba mimi ni mtenda dhambi,
I may not know that I sinned.
na naweza nisifahamu kwamba nimekosea,
Oh, I may know that I'm a sinner even now.
au pengine naweza nikawa najua kwamba nimekosea, ni mwenye dhambi mimi.
But Lord, I come to you.
Sasa Bwana, ninakuja kwako, nakuja mbele zako nikiwa mnyenyekevu mbele zako,
I come towards you, humbly before you. I ask for your mercy and for your grace.
ninaomba neema na rehema zako.
Forgive me, Lord, of all my sins and all my iniquities.
Nisamehe Bwana dhambi zangu zote, maovu yangu yote.
Father, I repent.
Baba, ninatubu,
Please forgive me.
tafadhali unisamehe,
Wash me with your blood embedded on the cross of Calvary,
nioshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani Kalvari,
and I shall be clean.
nami nitakuwa safi
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Father, write my name in the book of life.
Baba, andika jina langu katika kitabu cha uzima.
I beg you, Jesus.
Ninakuomba Yesu,
I plead with you, Jesus.
ninakusihi Bwana Yesu,
I want my name to be found
nataka jina langu liandikwe
in the book of life.
katika kitabu cha uzima
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
Father, help me now to live a holy life.
Baba, nisaidie sasa kuishi maisha matakatifu,
To live a life that's not provoking you.
maisha ambayo hayakukasirishi wewe,
A life that makes you happy.
maisha yanayokufanya wewe ufurahi,
A life that makes you joyful.
maisha yanayokufanya wewe ufurahi.
Help me now.
Nisaidie sasa.
I denounce my past.
Ninaukataa ule ukale wangu,
I deny my past life.
nakataa maisha yangu ya kale,
I deny Satan.
ninamkana shetani,
I turn away from the evil ways.
ninaondoka kwenye njia ovu,
I turn away from worldliness.
ninaondoka kabisa kutoka kwenye dunia,
And I come to you, Jesus.
na ninakuja kwako Yesu.
Teach me your ways, and I will follow.
Nifundishe njia zako, nami nitazifuata
In Jesus' name, teach me your ways.
katika jina la Yesu.
Nifundishe njia zako, nami nitazifuata
and I will obey from today onwards.
kuanzia leo na siku zote za maisha yangu.
So help me, Jesus.
Hivyo nisaidie Bwana.
Thank you for the opportunity.
Asante kwa ajili ya nafasi hii.
And thank you for a moment as this.
Asante kwa wakati huu Bwana.
I bless you, Lord.
Ninakubariki Bwana.
Protect my life.
Yalinde maisha yangu, yatunze maisha yangu, ongoza maisha yangu na uyabariki maisha yangu.
Guard my life. Lead my life. And bless my life. Remember my fellow also.
Wakumbuke ndugu zangu pia,
On my right and on my left.
kushoto kwangu na kuume kwangu,
On my front, on my back.
mbele yangu na nyuma yangu.
Remember your people in the houses of worship all over the world.
Wakumbuke watu wako katika nyumba za ibada, maeneo yote ulimwenguni.
I also pray for them that we may reflect your characteristics
Lakini pia ninawaombea kwamba tuakisi tabia yako katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Wherever we go, that we may promote your beauty, Jesus.
Popote tunapokwenda, kwamba tutangaze uzuri wako Yesu,
To never look like the world anymore, but to look like a born-again, sanctified people of God.
tusiufananie ulimwengu tena, lakini kuwa kama watu waliookoka na kutakasika kwa ajili ya Bwana,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Thank you, my Father.
Asante Baba yangu.
Now I decree and declare
Na sasa ninatangaza na kutamka
that my body is healed.
kwamba mwili wangu umeponywa.
Jesus, you are my healer.
Yesu, wewe ni mponyaji wangu.
I receive my healing now.
Naona uponyaji wangu sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Healing in every area of my life.
Uponyaji katika kila eneo la maisha yangu.
Lord, I receive now.
Bwana, ninapokea sasa.
You are Jehovah Rapha.
Wewe ni Yehova Rafa.
You are the one who heals us.
Wewe ndio unayeponya.
I receive my healing now.
Nami napokea uponyaji sasa katika jina la Yesu.
In Jesus' name, heal my family, heal my children, heal my parents, heal my studies at school.
Iponye familia yangu, ponya watoto wangu, ponya wazazi wangu, ponya masomo yangu shuleni
In the name of Jesus, heal everything I do for your glory.
katika jina la Yesu. Ponya kila ninachokifanya kwa utukufu wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Oh, Father, I pray for my business.
Baba, ninaomba kwa ajili ya biashara yangu, naomba kwa ajili ya kile ninachokifanya, kwa ajili ya maisha, kupata pesa ili kwamba niendelee kuishi.
I pray for that which I do to make a living, to get some money so I can live. Father, now bless me.
Baba, unibariki sasa.
I know you are the one who blesses me.
Nafahamu wewe ndio unayenibariki, na sasa nakukimbilia nikikuomba Bwana unibariki, unibariki Bwana, unibariki Yesu, unibariki Bwana.
And I run towards you, asking for you to bless me. Bless me, Lord. Bless me, Jesus. Bless me, Lord. Bless my soul.
Bariki shamba langu, bariki nafsi yangu, bariki mwili wangu, bariki roho yangu, nibariki e Bwana.
Bless my soul. Bless my body. Bless my spirit. Bless me, Lord. I need your blessings all over me.
Nahitaji baraka zako maeneo yote ya maisha yangu, maeneo yote ya maisha yangu, katika jina la Yesu.
All over me. In Jesus' name. Protect my life.
Linda maisha yangu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Now I thank you.
Na sasa ninakushukuru.
Thank you, Jehovah.
Asante Jehova, asante Yesu, asante Bwana.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Lead me into the paths of righteousness.
Niongoze katika njia za haki,
Even when other people don't like it,
hata kama watu wengine hawapendi,
even other people mocking the way,
hata kama watu wengine wakizisema vibaya,
but even if when other people turn away from the way,
watu wengine watakapoziacha njia zako, mimi napenda njia zako.
but I love the way. You are the way.
Wewe ndiye njia, naipenda njia.
I love the way. Lead me to the way.
Niongoze katika njia,
Put me to the way.
niweke katika njia
And keep me in the way until I see you face to face.
na unitunze katika njia hiyo mpaka tutakapoonana ana kwa ana, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. So thank you, Lord.
Asante Bwana.
Now as we come and worship you with our giving, we pray that we are acceptable to you.
Na sasa tunapokuja na kukuabudu kwa matoleo, tunaomba kwamba tukubalike mbele zako,
And the offerings be acceptable to you also.
na sadaka pia zikubalike mbele zako.
Bless us, Lord, as we give.
Utubariki tunapotoa
And as we will be going back to our residential areas, Father, protect all of us.
na tutakaporudi katika makazi yetu. Baba, utulinde sisi sote, utulinde ee Mungu, na ututunze na kuwa salama katika jina la Yesu.
Protect us, God, and keep us safe. In Jesus' mighty name. Hallelujah.
Haleluya.
Now, Father, I thank you for your people.
Baba, nakushukuru sasa kwa ajili ya watu wako.
Thank you for today.
Asante kwa ajili ya leo.
Thank you for all that you do in our lives.
Asante kwa ajili ya yote unayofanya katika maisha yetu.
We bless and glorify You in Jesus' name.
Tunakubariki na kukutukuza katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. May we clap to Jesus Christ now.
Tumshangilie Yesu sasa kwa makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Now God bless you so much.
Basi Mungu akubariki sasa.
Now you are well.